A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Suratul Mulki Makkia. Hii ni Suratul Mulki mshikamaka, sura ya 67, ayatuha 30, aya zake ni 30. Kwanza aliyokuja katika ubora wa Suratul Mulki. An Abi Huraira anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, imepokewa na sahaba Abi Huraira kwamba Mtume amesema, inna suratan fil Qur'ani 30 ayatan, hakika sura fulani ndani ya Qur'ani ambayo sura hiyo ina aya 30, shafaat li sahibiha hatta ghufira lahu, humuombea mtu anayesoma aya sura hiyo mpaka akawasamehewe. Nayo ni tabarakalladhi biyadihi almulku, tabarakalladhi biyadihi almulku, kwamba sura hiyo humwombea mtu mpaka akawasamehewe madhambi yake. Wa an Anas, na sahaba Anas naye amepokea asema kuwa qala Rasulullah, suratun fil Qur'ani, kuna sura moja ndani ya Qur'ani ambayo khasamat an sahibiha, yaenda kuhusumiana kumsaidia na kumtetea yule mwenye kuisoma sura hiyo, hata adkhalathu aljanna, mpaka ikamtia peponi. Nayo ni tabarakalladhi biyadihi almulku. Na sahaba mwingine Ibn Abbas naye upokezi asema, qala, asema daraba ba'd ashabi nabii khibahu ala qabrin, waliwahi kupiga hema baadhi ya masahaba Mtume kwenye kaburi fulani, wa huwa la yahsibu annahu qabru, lakini wakati huo hajui kwamba hiyo ni kaburi. Faidha qabru insanin, mara aikuta kuwa ni kaburi ya mtu kumbe, yaqra'u suratal mulki hatta khatamaha, mtu yule ikawasoma suratul mulki ile mpaka imaliza humo kaburini, yani huyo maiti manake. Fa ata nabiyya sallallahu alaihi wasallama, akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallama, faqala, akamwambia ya Rasulullah, darabtu khibai ala qabri, mimi nilipiga hema langu kwenye kaburi, wa ana la ahsibu annahu qabru, lakini mimi nilikuwa sijui kwamba ile ni kaburi. Fa idha insanu yaqra'u surata al-mulki, mara nikakuta kuwa ni mtu kumbe mwanadamu mmoja asoma humu ndani suratul mulki tabaraka hata.